Mwanangu vipi?
Mwanangu nina upwiru. Nina upwiru, yani libaki hivi nichukue sheria mkononi, lakini nikasema mwanangu
Mambo ya 90 hayo. Sasa hivi watoto wakali shilingi 5,000 tu. Hapo wananyongeza.
Unalikumbuka lile chimbo? Lile chimbo siku ile tumeingia tukakutana na upwiru hatari.
Ndio.
Mwanangu upwiru.
Afu mwanangu ile chimbo si wale watoto wa rangi wale. Ile Singida au Manyara watoto weupe.
Hivi
Blaza. Sasa ana vitoto vipi? Amepandisha bei kidogo lakini vitoto
Vyeupe.
Blaza sio
God have
Plate
vyeupe.
mercy upon us.
number.
ngoja. Hivi nyie mshawahi kufikiria kuhusu kuoa?
Mwanangu tuondoke.
Blaza, ushawahi kutana namba hiyo?
Umemtoa. Umemtoa.
I'm very stupid and very foolish.
Sio namba hii. Yaani unajua yani uzuri wa kuoa
Neno. Mambo gani ya kuleta maskani babu?
Basi mshikaji wangu.
mtu, nisikilize, ukishaoa
Hata kama hayo mambo mawaiza hayo, au mawaiza hayo msikitini juu
Tumsikilize.
wewe,
Ijumaa hayo.
Ana kitu huyo, atafika mbali.
ukishaoa sasa hivi kijana bado una nguvu zako, una uwezo wa kupambania maisha yako na maisha ya watu wengine na familia yako. Unachukua mtu unaoa unaweka ndani, unaachana na hayo mambo sijui la mkono, sijui kwenda kununua nunua.
Hivi unajua gharama za kuoa? Unazijua gharama za kuoa? Wewe nyumbani unaacha bei gani?
Of course mimi siache hela nyingi, labda kwenye 7,000, 10,000.
Shilingi ngapi? 7,000 kudareki bajeti ya siku 4 hiyo.
7,000 raundi ngapi hiyo? Una raundi ngapi hapo?
Blaza, buku mbili tu umemaliza shida zako, buku hizi.
Achana na hilo, hebu niambie.
Alafu sasa kila siku unakutana na kitu kipya.
Hivi mshafikiria labda kuhusu afya zenu, labda hicho mnachokifanya?
Unamtia ubwabwe. Wewe mwenye afya nzuri unaipeleka wapi? Afya yako ikiwa nzuri.
Blaza, utakufa wewe, hufi.
Kwani mimi na nyinyi si ndio mnaenda kufanya?
Blaza, wewe uendi. Wewe unaenda kuangalia fahari ya macho blaza, au sio?
Ila mwanangu wewe ni wanangu.
Usiongelee habari za kuoa kwanza, fahari ya macho kwanza.
Oe, kwa sababu inawezekana nyinyi ni mabonge ila.
Mbona pesa yangu haijakamilika?
Haijakamilika? Kwani nimepiga vingapi?
4,000.
Kwa hiyo bado shilingi ngapi?
Tuliahidiana 8,000, umenipa 6,000.
Ah, kwa hiyo bado 2000. Ah, hamna shida.
Eh.
God have mercy upon us.
Ndio mmemwagika mademu mchele hapa. Ah! Vitu havikai. Habari yako mama? Na umenyoka mtoto watu rangi ya mtume, dongo la maka. Una rangi moja wewe, una rangi nyingi kaa kinyonga.
God have mercy upon
Shilingi ngapi tena vitu havikai tena hivi biashara subiri tena.
5,000.
Hii 5,000 imekuwaje tena? Punguza punguza bana kidogo bana. 3,000 vipi?
Yaani 5,000 namaanisha nakupa mchanganyo.
Mchanganyo hivyo vitu sijai kupewa mimi maskini ya Mungu. Maana hapa tena usalama upo tena.
Upo wa kutosha.
Mijitu tena hamna hapa, sio minyenze minyenze tumemuona.
Ondoa shaka.
Hebu geuka kwanza niangalie plate number. Sasa mbona alikuwa anasema nusu nusu, mtoto wa shenzi wale. Do, kanishika. Niguse tena. Toba la suli. Nikupe wale tu nikutolee mwenyewe.
I'm very stupid and very foolish.
Waambie sasa twende tena. Mbona nagonga tena?
The blood of Jesus.
Kuna watu.
Nini shoga yangu?
Na kipengele shoga yangu.
Niambie leo nini? Subiri bwana, mimi mwanza huko nishachanganyikiwa huko. Kuna watu hata siwaelewi.
Nini?
Masaa mawili shoga yangu. Masaa mawili afu
Sasa
Tupite basi.
watu hebu mpite mwende wapi?
inakuwaje sana mimi nina maelekezo.
Mpite mwende. Wewe unafanya masiara hii 10,000 haitoshi hata kununua pitu, mnafanya masiara nyinyi.
Tupite, si hela umepewa, hela si umepewa.
Nyinyi mnafanya masiara nyinyi.
Asipewa hela lakini.
Masaa mawili shoga yangu hata wewe tulia.
Kwa tumekubaliana bei gani? Tumekubaliana bei gani?
Sasa shoga yangu na mimi nakuwaje hapo na
Tulia wewe.
Kwanza mtu mmoja
kipengele changu?
Tunakuwekea mwamala,
Shoga yangu wewe tulia. Amna mwamala nyewe, nipeni hela zangu bwana.
takutumia.
Mwamala unasoma.
Basi malizane naye nje niingie na mimi nifanye yangu.
Nipeni hela zangu.
Asisogea.
Wewe bwana tulia.
Kamdomo.
Si mje muongelee nje na mimi nifanye yangu jamani.
Sasa twende tupe pesa.
Kwanza hata mchanganyo wenyewe hujatupa vizuri bwana.
Sikilizeni. Mchanganyeni nini wote mko nasimamia kucha wewe.
Kwenda bwana wewe.
Wewe usifanye masiara.
Twende tupe pesa.
10,000. Hiyo vipi?
Hautaki tena hela.
Subirini kwanza, subirini, hebu mlete.
Twende basi tumalize.
Twende ukachukue hela yako.
Bwana wewe tulia bwana, na wewe twende wapi?
Sasa tulia nini jamani, si
Dada.
Bwana nyama leo.
tumekubaliana?
Usi alisema huyo kaoa.
Nyama yake hata sio tamu ila nini tena?
Wewe hebu kwanza nisikilizeni.
Huyo sikasema kaoa, huyo hataki hayo mambo.
Huyo vijie, hebu mleteni huyo vijie.
Nani?
Kafanyaje?
Mke wangu bwana huyo kafanyaje nini sasa?
Ha? Huyu ndo anasema kaoa sasa ndio sisi tuoe. Sasa mke wako si uko ofisini?